Global Exclusive.
Hii ni Global TV na mimi ni Ibrahim Kunoga, ambapo leo hii niko na exclusive interview na mkurugenzi wa hospitali ya Safi Medic's, ambapo ni hospitali ambayo imebahatika kufunguliwa mradi na Mwenge wa Uhuru. Na nikufahamishe tu kwamba miongoni mwa jengo ambalo limefunguliwa ni jengo la OPD ama jengo la wagonjwa wa nje. Mengi atazungumza, atatuambia harakati zilikuwaje, alikutana na changamoto zipi labda, na nini hasa matarajio yao katika swala zima la kusaidia jamii hasa ya mkoa wa Tanga katika swala zima la kujali afya zao. Mimi ni Ibrahim Kunoga, ungana nami.
Asante sana Bwana Ibrahim Kunoga. Mimi naitwa Joseph Mbelesero, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na ndiye mkurugenzi wa Safi Medic's Hospital.
Ndio. Ndio. Ndio.
Safi Medic's Hospital ni hospitali ambayo iko katika jiji la Tanga, kata ya Central. Tuko kilomita chache tu kutoka kwenye hospitali ya mkoa. Ni hospitali ambayo ilikuwa na waasisi wawili, Dr. Sabath Benedict Mbelesero ambaye ni mwenyekiti wa bodi yetu na Dr. Firmina Joseph Mbelesero ambaye yeye ni marehemu kwa sasa. Madaktari hawa walikuwa na maono ya kuanzisha hospitali itakayotoa huduma za kibingwa katika eneo la wa magonjwa ya kina mama na watoto. Na waliweza kuanzisha hospitali hii mwaka 1992 wakiwa katika eneo la barabara ya 11, na baada ya miaka mitano sita ya kufanya ile miaka 8 ya kufanya ile eneo, wakapata eneo lingine ambalo ndio hilo tulioko sasa hivi. Walianza kule barabara ya 11 kama dispensary, na baada ya miaka hiyo 8 tukaja kuhamia katika eneo hili na hospitali hii ilisajiliwa kama kituo cha afya. Baada ya miaka 15 Safi Medical Hospital ikawa chini ya uongozi wangu na tukabadilisha usajili ikawa ni hospitali ya wilaya. Na katika kutoa hizo huduma, hospitali imekuwa ikiendelea kutoa huduma za kibingwa ya kina mama na watoto. Na katika upande wa ubingwa wa kina mama tumeongeza wigo wa huduma, na sasa hivi tunatoa huduma za wakina mama, ina maana kliniki za mama wajawazito, tunafanya operation na kuzalisha mama wajawazito, na vile vile tunafanya huduma za ugumba na uzazi kwa wanawake ambao wana matatizo ya kupata ujauzito kirahisi. Kama unavyojua tatizo hili limekuwa kubwa na linaendelea kuwa kubwa, na eneo hili serikali imewekeza, lakini sisi kama wadau tumeona haitoshi serikali tu kuhangaika na wananchi wake. Sisi kama wadau tumewezeshwa na serikali, tunaongeza wigo wa kutoa huduma hizi za ugumba, na mpaka sasa hivi tumefikia kwenye lengo la tumefikia eneo la kupandikiza mbegu za mwanamume kwenye kizazi cha mwanamke, na nia yetu ni kuendelea kuwa na huduma za kupandikiza, yani katika kiwango cha kupandikiza mtoto katika uzazi wa mwanamke, yani IVF. Basi kutokana na vision hiyo tuliona kwamba kutokana na eneo tulionalo tuongeze wigo na upana wa eneo tunalofanyia kazi, ndio tukabuni huu mradi wa kuongeza eneo la kutolea huduma la wagonjwa wa nje pamoja na hizo huduma za IVF, na vile vile tukaona pia magonjwa nyemelezi na magonjwa haya mengine ya Kiingereza wanaita non-communicable disease, magonjwa ya pressure, sukari yamekuwa yanaongezeka kila siku, na watu wamekuwa wakipata matatizo ya kufeli figo na wanashindwa kuishi. Kwa hiyo serikali imewekeza katika hilo eneo hilo, na sisi kama wadau imeonekana kwamba wagonjwa ni wengi. Serikali imewekeza katika hospitali zake zote za mikoa zina huduma za kusafisha figo, lakini ukiimagine mkoa kama Tanga ukiwa na eneo moja tu la au hospitali moja ya kuwa na huduma za kusafisha figo, haitawezekana kutoa huduma in case kunatokea emergency katika hilo eneo. Kwa hiyo Safi Medic's tumeona tuwekeze katika hilo eneo la kusafisha figo pamoja na dau wengine. Tuna mpango wa kuanza huduma hizo, na kwa kuanzia tutaanza na wagonjwa 10. Kwa hiyo kama ulivyozungumzia kwamba mradi wetu huu una gharama za Kitanzania shilingi milioni 245, na fedha hizi tumepata mkopo kutoka benki ya NMB. Tuwashukuru pia kama wadau ambao wanawezesha private sector kuendelea kujijenga na kutanua huduma, tukisaidiana na serikali inasaidia kutoa huduma na kuongeza pia mapato na ajira kwa Watanzania ambao wako katika sekta ya afya.
Umezungumzia swala zima la upandikizaji wa mbegu. Hem, tuambie kwa mtazamaji ambaye muda huu anaangalia, mwitikio ukoje?
Mwitikio wa kweli ni mkubwa kwa sababu ili swala la uzazi na ugumba ni swala ambalo ni mtambuka sasa hivi. Lina watu wametambua kwamba kutopata mtoto ni tatizo. Huko nyuma walikuwa wanalaumiwa wakina mama tu, bwana mke wangu azai, mtu anaoa mke mmoja anahama na wa pili, lakini bado matatizo yapo. Huenda hospitali inakuwa ni tatizo. Tunapozungumzia upandikizaji wa mbegu kwa mwanamke kutoka kwa mume wake, ina maana kumetokea tatizo. Wale wawili hawawezi kupata ujauzito kwa njia za kawaida. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tunawapima, tunaangalia upungufu, na mara nyingi tunapozungumzia kwenye upandikizaji wa mbegu ni kwa matatizo mawili. Kuna wawili ambao wana matatizo ya kubeba ujauzito, na kila aina mbili ambayo wako hapo. Kuna mmoja unakuwa mwanamke yuko sawa, hana tatizo, lakini mwanamume ana upungufu wa mbegu kiasi kwamba hawezi kwa njia ya kawaida kumpatia mwenza wake ujauzito. Kwa hiyo hapo sisi kama wataalamu tunachukua zile mbegu, tunaziconcentrate kwa kupitia watu wetu wa maabara, na tunazisafisha, tunaziingiza katika kizazi kuzipunguzia safari ya kusafiri kwenda kukutana na lile yai. Kwa hiyo utaalamu hapo upo kwenye kusafisha mbegu, kuziconcentrate na kuziweka katika mji wa mimba wakati mwanamke unajua amefikia ule wakati wa kupevusha yai. Kwa hiyo inaongeza na chances au inaongeza nafasi za wale wawili kubeba ujauzito kupitia mbegu za mume wake. Kwa hiyo jambo hili limeanza, ni jambo la siku nyingi, lakini hapa nchini kwetu limekuwa jambo ambalo tunaanza kuliintroduce na watu wameanza kuelewa na wameanza kutafuta hizi huduma ili waweze kupata mafanikio katika wawili ambao wanatafuta mtoto.
Kwa wakazi wa Tanga unaambia nini sasa tofauti wa Safi Medic's hospitali wa zamani na kwa sasa hivi? Tumeona kwa maboresho haya, wategemee huduma zipi sasa?
Kwa wakazi wa Tanga nawaambia kwamba Safi Medical Hospital tumejipanga kuwaongezea huduma katika maeneo ambayo nimeyataja kwenye usafishaji wa figo, kwenye mambo ya uzazi na ugumba. Vile vile tunaendelea kutoa huduma za uzazi na wamama wajawazito pamoja na watoto na watu wengine pia, lakini kama tunavyojulikana Safi Medical Hospital ni hospitali ya mama na mtoto. Tunajitahidi na tunaendelea kuwekeza katika hili eneo tukiongeza wataalamu na madaktari ili waweze kuhudumia katika kiwango ambacho kitatoa huduma safi kwa Watanzania na wakazi wa Tanga.
Kwa haya mafanikio ambayo umeyataja, unaweza ukatuambia labda, maana tunafahamu kwamba kulipokuwa na mafanikio changamoto lazima ziwepo. Je, zipo ama?
Katika kila safari changamoto zipo, na niseme tu kwamba changamoto ni nyingi, lakini zinatatulika. Kama private sector tuna changamoto nyingi, mojawapo ni bima ambazo tunadili nazo. Kwa sasa tunatoa huduma kwa bima zote ambazo zinapatikana nchini. Na tunatoa huduma kwa bima za watu wa private na bima za serikali pia kama NHIF. Lakini niseme tu katika serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza sana na imetoa maelekezo mengi kuhusu bima, na tunamshukuru rais wetu kwa sababu ameona kwamba Watanzania wana matatizo, wana uwezo wa kuaccess hizi huduma tunazozitoa kwa sababu ya kipato. Bima zinaendelea kuboresha na kutoa huduma kwa Watanzania, wahamasike, wajiunge na hizi bima. Tunapokuwa na mfuko wa bima ya afya mkubwa na unaokuwa na watu wengi, inaufanya uwe na hela za kutosha na unaongeza wigo na upana wa kuweza kutoa huduma kwa watu wote. Kwa hiyo ni mpongeze rais wetu na waziri wetu ambaye leo tulikuwepo naye katika ufunguzi wa jengo letu kupitia Mwenge wa Uhuru. Waendelee kuelimisha Watanzania, na tunawaomba sisi kama private sector watuboreshee malipo katika sekta binafsi. Kama unavyojua sekta binafsi inajitegemea. Wagonjwa wetu wanapokuja tunapata kipato, kipato hicho ndio tunalipa mishahara, tunalipa kodi, tunalipa kodi nyingine na tozo za maendeleo, na tunaweza kuendeleza maendeleo kama haya ambayo tunayaona leo. Sasa unapomwekea mtu wa private sector kipato kizuri, anaboresha afya za Watanzania, anaboresha afya za Watanzania ambao amewaajiri, na vile vile anaendeleza maendeleo ya nchi yetu. Na huduma ya afya inapokuwa nzuri, hata watu wa nje wataona, watakuja kuja kuona, unakuja kupata huduma katika nchi yetu. Kwa hiyo niseme tu bima ni kitu cha msingi, lakini bima ya private sector iangaliwe kwa jicho la pili.
Kutokana na uzinduzi huu sasa, Dr. Mbelesero, tuambie hali ya ajira itakuwaje?
Kutokana na uzinduzi huu, kama nilivyosema, tumeongeza wigo na upana wa huduma tunazotoa. Tunahitaji wataalamu zaidi. Kwa hiyo tuna mpango wa kuajiri watu ambao watakuwa wanafanya kazi katika kitengo cha dialysis. Dialysis ni eneo ambalo liko very highly specialized. Ninaposema hivi ni kwamba ni huduma za kibingwa, zinahitaji daktari bingwa wa mambo ya figo, zinahitaji manesi ambao wako specialized kwenye eneo hilo la kusafisha figo, linahitaji maabara ambayo itakuwa ina waangalia hao wagonjwa kwenye viwango vyao vya damu kusafishwa, je, inafanyika vizuri? Itahitaji mtaalamu wa biomedical au engineer ambaye ataangalia zile mashine, je, zinafanya katika kiwango kinachotakiwa. Itahitaji biomedical engineer ambaye atafanya kazi katika kuangalia yale maji yanayotumika kusafisha figo, je, yako katika kiwango kinachotakiwa kimataifa. Kwa hiyo niseme tu kwamba pamoja na kwamba uwekezaji huu una lengo la kuongeza huduma katika hospitali, lakini pia utaongeza ajira, utaongeza ufanisi wa utekelezaji wa huduma za afya kwa wananchi kupitia bima yetu ya afya, ajira kwa wananchi na vile vile kodi kwa serikali. Safi Medics inapofanya huduma ikalipwa, sehemu ya pato lile ni kodi. Kwa hiyo ile kodi inaenda kuongeza wigo wa kodi katika jiji letu la Tanga. Kwa hiyo katika hili naona ni win-win situation kwa pande wote. Serikali ina kikubwa kitakachokipata, Safi Medics ina kikubwa itakachokipata, na vile vile Watanzania ambao ni wataalam katika hayo maeneo watapata ajira na wataongeza kipato na kuboresha afya kwa Watanzania wengine pia. Tunapenda kuwakaribisha watu wote wawili, mume na mke, ili waje wachunguzwe, waonekane kwamba tatizo liko wapi na waweze kupatia huduma. Niwaambie tu wanaume wenzangu, kwa sababu mimi ni gynecologist, ni daktari wa kina mama, lakini pia ni mwanamume. Eneo hili la ugumba tunawasingizia sana wakina mama. Linatakiwa liwe na waza wote wawili wakati wa uchunguzi na wakati wa matibabu. Sasa wababa wenzangu, tusiogope kuja hospitali kwa sababu labda kumejaa wakina mama. Tutawapatia priority, tuwachunguze wakina mama na wakina baba. Na niwaambie tu, hata kama baba utakutana na tatizo, utatuzi mbona upo? Wakina mama wanakuja wanapata utatuzi, na wakina baba pia wanakuja pia wanapata utatuzi. Lakini wanaume tumekuwa kidogo nyuma, tunaogopa kwamba labda nikienda pale wataniona vipi. Hapana, liko eneo ambalo ni zuri, liko eneo ambalo liko mixed. Ukija na mke wako hakuna mtu atakayejua kwamba huyu nani mwenye tatizo au umekuja kufanya nini. Ni jukumu letu sisi watu wa huduma za afya tulinda usiri wako na kukuhakikishia kwamba tunakupatia huduma stahiki katika safari yako yote ya uzazi na ugumba, na tunaamini utaona huduma zetu na utapata mafanikio pale Mungu atakapojalia. Mimi niwakaribishe wananchi wote wa Tanga waje kupata huduma katika hospitali ya Safi Medics, pamoja na hizo huduma ambazo nimezungumzia za uzazi na ugumba, wakina mama, pia vile vile tuna madaktari bingwa wengine. Tuna madaktari bingwa wa mifupa, tuna madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani kama physician, tuna daktari bingwa wa masikio, pua na koo ENT, na yupo tuna daktari bingwa wa ngozi. Kwa hiyo madaktari bingwa hawa wanapatikana kwetu, wana clinic. Utakapofika hapa utapata huduma stahiki, na niwaambie tu Wanatanga tumejipanga kuwapa huduma na watafurahia huduma zetu. Asante sana.
Kwa upande wa gharama kwa
Gharama kama nilivyosema, tunatumia bima na tunatumia pia gharama za watu wanaojilipia kawaida tu. Kwa hiyo huduma zetu ziko kwenye gharama nafuu kwa watu wa Tanga. Naamini kwamba watu wengi wanatumia hizi gharama. Watu wanazungumzia swala la gharama niko juu, lakini karibu ujionee mwenyewe. Nafikiri hutasita kupata huduma kwetu. Asante.
Nilikuwa na Joseph Mbelesero ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Safi Medics Hospital. Ametuambia mengi sana katika swala zima la haya magonjwa ya uzazi. Mimi ni Ibrahim Kunoga, nyuma kamera nilikuwa na Mudrik Bakali. Nikusii uendelee kuangalia vipindi vingine vinavyofuata. Asante kwa kuwa nami.
E bana, ndugu zangu, napenda niwakaribishe sana ofisini kwetu hapa Sinza Kijiweni, Hasanari Sound. Hasanari Sound, sisi ni wauzaji wa urembo wa magari.
Na system nzima ya mziki wa magari. Ndugu zangu, tuko na under seat cover sabufa zenye ubora kabisa, lakini tuko na sabufa kwa ajili ya bass kwenye gari yako. Tuko na Android radios mbalimbali za magari mbalimbali, kwa mfano hii ni inchi 10. Tuko na key holders unique kabisa ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote zaidi ya ofisini kwetu. Lakini pia hebu acha kuweka tissue kwenye maboksi. Tuko na tissue holders nzuri kabisa za kisasa za branding mbalimbali. Tuko na Gucci, tuko na LV, tuko na Supreme, tuko na mambo kibao sana hapa ofisini kwetu. Initial hii ni perfume ambayo tunaileta kwa wingi sana na tuko na kesi nyingi sana. Kuna wale watu wa mkoani ambao mnahitaji kupata mzigo huu kwa bei ya jumla, tunauza pia kwa bei ya jumla. Lakini pia kuna mawakala, tunahitaji mawakala mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Kapeti hii ndugu yangu hapa ni kwa ajili ya matope, lakini ina layer nyingine ya pili, si ndio? Na hizi kapeti ni universal, zinafunga gari za aina mbalimbali. Ikeda ni air freshener nzuri sana kwa ajili ya gari yako, nazo zinapatikana Hasanali Sound. Tuko na air freshener nyingine ambazo hizi tumezitoa ni Dubai, na pisi zilizobaki ni kwetu tu, hakuna sehemu nyingine unaweza kupata. Wizi umekithiri kwenye magari yetu. Umepaki gari yako, mtu amekuja amevunja gari yako, lakini kama inakuwa na alarm, inakualert kwamba bana kuna kitu kinaendelea. Honi pia zimekuwa zikiwaangusha watu. Mtu unapata ajali, unapiga honi, mtu mbele yako haisikii. Tuna honi ambazo zinakuwa ziko vizuri kabisa. Tuko na kamera za magari mbalimbali kama mnavyoona. Hizi ni kamera reverse camera ambazo inafungiwa gari yako nyuma. Unaporudi nyuma sio lazima uanze kuangalia nyuma ya kioo, mambo ya zamani yale, si ndio? Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.